أحمد يا شيخنا نورا لنا عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tumeona katika darsa ya kwanza kwamba al-makhluq la tastaqillu dhatuhu amma tusafu bihi min as-sifat. Binadamu kiumbe hajitoshelezi kutokana na sifa ambazo anasifika nazo. Fayahtaju ila ilmin ya'lamu bihi, anahitaji elimu ili aweze kujua. Wa qudratin yaqdiru biha, anahitaji uwezo ili apate kuweza. Wa hayatin yahya biha, anahitaji uhai ili aweze kuwa hai. Wa sam'in yasma'u bihi, anahitaji sikio ili aweze kusikia. Wa basarin yubsiru bihi, na anahitaji jicho ili aweze kuona. Wa min adillati dhalik anna hadhihi sifati tatra'u ala almakhluqi ba'da wujudihi, na katika dalili ya hayo tuliyoyasema kwamba anayahitajia hizo sifa zote anazihitajia, ni kwamba sifa hizi anazipata kiumbe baada ya kuisha kuwepo duniani. Fa innahu yukhlaqu awwalan mayitan, kwani kwanza akiumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni maiti. Thumma tunfakhu fihi alhaya, kisha hupuliziwa na Allah subhanahu wa ta'ala hii sifa ya uhai. Fayatahawwalu min jamadin la haraka lahu wala ihsas ila hayawanin yuhissu wa yataharrak, akageuka baada ya kupuliziwa uhai kutoka katika kitu ambacho hakina harakati wala hakina hisia, akawa sasa ni kiumbe hai, anasikia na ana harakati. Wa yukhlaqu jahilan la ilma lahu bishay, na akiumbwa anaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni mjinga, hajui kitu chochote. Thumma yulhamu alilm imma bifaydhin ladunniyin wa imma biktisabihi lahu wa taallumihi iyyahu biwasailihi, kisha hupewa elimu ima kwa kubarikiwa tu na Allah subhanahu wa ta'ala au kwa kuitafuta mwenyewe kwa njia zake zinazofahamika, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kwamba mtu anakuwa akizaliwa hana elimu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah subhanahu wa ta'ala amekutoeni kutoka katika matumbo ya mama zenu ilhali ya kwamba hamujui kitu chochote. Wa yukhlaqu ajizan an kulli shay, akiumbwa anaumbwa hawezi kitu chochote. Thumma tuhabu lahu alqudratu ala ma arada Allahu ta'ala iqdarahu alayhi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala humpa uwezo aweze kuyafanya yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha ayafanye. Wakadhalika sam'uhu wa basaru, hal kadhalika kusikia kwake kiumbe na kuona kwake, anazaliwa hasikii wala haoni, halafu anapewa na Allah subhanahu wa ta'ala hizi sifa za kusikia na kuona. Ala annahu inda tankisihi yaudu ila fuqdani hadhihi sifati shay'an fa shay'a, lakini wakati atakapofikia kilele katika kukua kwake, halafu akapinduka akarudi huku huku alikotoka, anaanza kuzikosa hizi sifa alizokuwa nazo moja baada ya nyingine. Fatatanaqasu maarifuhu, maarifa yake hupungua. Watatadaalu qudratuhu, nguvu zake hudhoofika. Wayatalasha sam'uhu wa basaruhu, macho yake na masikio yake hupoteza, akawa hasikii wala haoni. Hatta yanqaliba ila aljahli ba'da alilm, huenda mpaka akageuka kutoka katika elimu sasa akawa ni mjinga. Walajzi ba'da alqudra, akawa sasa anashindwa kufanya jambo lolote wakati alikuwa na uwezo wa kufanya mambo chungu nzima. Wasabami ba'da sam'i, hupelekea mpaka akapata uziwi ilhali ya kwamba alikuwa akisikia. Walama ba'da albasar, pia huweza akapofua wakati alikuwa anaona. Walmauti ba'da alhaya, na mwisho hufa wakati alikuwa ni kiumbe yuko hai. Wama dhalika, na hayo yote ambayo yanamtokea binadamu si chochote illa madhharun min madhahiri naqsihi, isipokuwa ni sura katika sura zinazotuonesha mapungufu ya binadamu. Wa dalilun min dalaili adami istiqlalihi bidhatihi wa istighnaihi anil akharin, na ni dalili tosha katika dalili za kutofahamisha kwamba hawezi kujitosheleza mwenyewe binadamu au kiumbe yoyote yule, na akaacha kuishi bila ya kuwategemea wengine. Insha Allah, leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
أسست فينا خير أخلاق الرسول، غرست فينا حبه فوق الفؤاد. يا صاحب القرآن والنهج القويم، يسمو بك الإسلام فخرا وعماد.